Yes, bana tunaendelea kuzungumza na wachezaji wa kikosi cha Pamba Jiji. Tuko na Ibrahim Abraham, beki ya kushoto ya kikosi hiki cha Pamba Jiji, kuzungumza naye kuhusiana na mambo mengi kuhusu soka lake na vitu vingine kama hivyo. Anaitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tupige naye story. Bana Ibrahim Abraham, mambo vipi?
Shwari.
Nimesikia bana upendi kuongea kabisa. Kwa nini?
Kawaida si kila mtu ana nani yake. Ana jinsi anavyoishi.
Okay. Huwezi kuishi kama Mashaka.
Ah, siwezi kuishi.
Hem, tuzungumze kuhusiana na safari yako ya kuja Pamba. Ilikuwaje? Tukianza kuzungumzia safari yako ya soka mpaka kuamua kuja Pamba.
Mi nianzia under 20 Kizoni. Nikapandishwa. Nimepandishwa, nimecheza vizuri, wakaniona, wakaona niende Pamba.
Sasa ulicheza misimu mingapi timu ya wakubwa ya Tanzania Prisons?
Misimu mitatu.
Nini unakiona Pamba au nini kilikufanya uje Pamba? Yaani kilikushawishi zaidi kuona kwamba unahitaji kuja kucheza soka Mwanza na kikosi cha Pamba?
Maslahi. Pesa ndio imenileta Pamba.
Okay. Umekuja lakini kitu cha kufurahisha zaidi umepata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza mechi nyingi licha ya eneo lako kuwa na wachezaji pia ambao umekuwa na experience kina Moita Saleh Gereza na wengine, lakini umeshawishi kuingia kwenye kikosi. Siri ya wewe kuingia kwenye kikosi cha kwanza ni nini?
Mazoezi nafanya vizuri. Naonyesha, mwalimu anaona kabisa naweza nikamsaidia, ananipa mechi.
Okay. Na mchezaji gani ambaye wewe unamhusudu sana kwenye hiyo eneo la mbavu ya kushoto?
Kwa hapa Tanzania au nje?
Kwa Tanzania na nje ya Tanzania?
Ah, Tanzania inaeleweka Shabalala.
Ama Mohamed Hussein.
Yeah.
Ni mwanao yule?
Hamna.
Ampigi story kabisa.
Hamna, sijapiga na story.
Nje na Tanzania?
Nchi ya Tanzania kama kawaida Marcelo.
Okay. Mbona mabeki wengi sana wa kisasa wanamhusudu Marcelo? Marcelo ana nini ambacho mabeki wengi hawana wa nje ya Tanzania kwa maana duniani huko?
Marcelo akili nyingi, nguvu kidogo. Na mpira ni akili.
Okay.
Kwa ndo yuko tofauti na wengine. Hapo.
Una malengo gani hasa kwenye soka la Tanzania? Hujapata call up ya national team nadhani. Lakini unashawishi, una kiwango cha juu. Malengo yako ni yapi tukianzia kwenye national team na malengo binafsi?
Mimi malengo binafsi ni familia yangu kuishi vizuri tu. Sina malengo mengine yote na zaidi ya hayo.
Okay. Kwa unachokiangalia zaidi inapokuja dili la kwenda timu nyingine, maslahi.
Maslahi.
Maslahi peke yake. Hautaki kuangalia aina ya timu unaenda kucheza au unaangalia tu maslahi yako vipi?
Mi timu yoyote naenda ikiwa na maslahi. Hata daraja ya tatu kama tu wananipa hela nzuri mi naenda.
Misimu ya kutosha Tanzania Prisons, msimu mwingine Pamba Jiji. Winga gani alishe kukupa wakati mgumu ukalala kweli unamwaza huyu winga alikuwa anataka kuniharibia kibarua?
Winga wapo wawili.
Okay.
Kuna huyu mmoja sijabahatika kuonana naye, ila najua nikionana naye yani naishi kama na wasiwasi nitapata shida. Huyu mmoja simtaki kumsema, ila huyu mwingine namsema kwa sababu nishaonana naye.
Okay.
Edmund.
Yule ambaye alicheza paka Geita.
Alikuwa Geita.
Edmund John, bwana mdogo kabisa yule. Kwa nini Edmund ana nini ambacho kinakusumbua sana?
Edmund mjanja mguuni. Mimi sipendi kukutana na winga ambaye akishika mpira ananifuata, anakimbia, hivyo Edmund ana.
Huyo mwingine anatoka timu gani huyo ambaye hutaki kumtaja lakini unahisi kabisa huyu kwa anavyocheza anaweza kanipa mechi?
Huyu sasa nikimsema akiona ndo nitazidi kumpa confidence.
Asa wewe tutajie tu timu. Ni timu gani anacheza?
Yupo Simba sasa hivi.
Na huyo winga anacheza Simba. Mtanzania yule?
Tanzania.
Eh?
Mtanzania.
Sio yule mcheza naye Tanzania Prisons yule.
So.
Hem, tuzungumze na mashabiki wa Ken Gold, mashabiki wa Pamba kwenye mechi ya Ken Gold, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wajitokeze kwa wingi. Hii ndio itakuwa mechi yetu ya kwanza kushinda tukiwa nyumbani.
Okay. Mnakwenda kushinda.
Inshallah tutashinda.
Una imani kiasi gani na nini kinakupa sababu ya kuamini hivyo?
Sababu nikiangalia msimamo ulivyo na mechi hii na Ken Gold tukishinda tunakuwa nafasi mpaka 11.
Okay.
Kwa na imani, kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa hii mechi. Kwa na imani Lazima tushinde na tuko nyumbani.
Huko ni mgeni huko eh?
Ndio, mgeni.
Nani mshikaji wako sana?
Mashaka.
Mbona Mashaka, kila mmoja Mashaka?
Kachangamka Mashaka. Mashaka kachangamka.
Bana, asante sana, kila la heri.
Nashukuru.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.